MCL Digital.
Kikao tumekifanya, nilikiitisha mimi. Ndio. Tukakifanya kikao, tukakubaliana, walitoa wiki 2, tukasema wiki 4. Sawa? Sawa. Wiki 4 imepita. Sawa? Sasa leo tumeomba wiki moja zaidi ili tuweke mambo yetu sawa.
Sasa
Ni hivi, nimepata ombi lenu leo asubuhi. Nimekuja kwenye kikao cha halmashauri, nimewasilisha ombi lenu. Sasa tungojeni majibu. Sawa? Kuna wanaotaka kulipia.
Ndio.
Wamezuiliwa. Ndio. Kwa sababu muda umepita.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Tumeomba tusamehewe. Kuna waliokamatwa.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Sasa yote haya wameyapokea. Sasa waacheni wafanye kazi tupate majibu.
Sawa.
Leo hii ni tarehe 17. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukulia lile agizo ambalo lilikuwa limetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tuwape muda mpaka tarehe 14. Leo tarehe 17 wamekuja kulipa, kwa hiyo sisi tukawa tunachaji mafaini. Lakini Mheshimiwa mbunge wetu wa Manispaa ya Morogoro amewaombea tena tuwape wiki moja mpaka tarehe 23 ili wao wameweza kulipa bila kutozwa faini. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro ninachukua ombi hilo na ninawaasa viongozi wa bodaboda waongee na watu wao waweze kulipa mpaka ifikapo tarehe 23. Tarehe 24 tutakwenda kuanza zoezi la kukamata kamata.
Na baada ya ukamataji huo kuna faini yoyote ambayo huwa mnawatoza?
Ndiyo, kuna faini kama ulivyosikia, huwa kuna faini ya shilingi 200,000.
Tumekuja tunaambiwa tuanze kulipa faini ya shilingi 200,000. Ni kitu ambacho tofauti na vile jinsi ambavyo tulikuwa tumepangilia sisi. Na tukija hapa na pikipiki nje wanatuchukua moja kwa moja na kuja kutuleka huku, wanataka hiyo 200,000 yao. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ndio maana tumeona sisi hapa kama bodaboda tuko wengi, tuko katika maeneo haya, tuko katika mgomo kama huo. Tupate mwongozo kutoka kwa mkurugenzi, tupate mwongozo kutoka kwa mwenyekiti wa nani, mwenyekiti wa bodaboda. Maana kwa sababu tumekuwa na movement kama hizi ambazo tumekaa mpaka sasa hatujui kwamba tunataka nini ambacho wanachokuja kutuelekeza.
Subscribe MCL Digital.